Mahubiri wa leo umetugusa sana kama wanasiasa. Umetuambia tusishuke, na mimi nataka nikwambie hatutashuka. Na umeguza, unajua nilikuwa naongea na nyamaseni, tafadhali tulieni, tulia tulia. Nilikuwa naona pale Mokami tukikaa chini, ni kama alikuwa ameishuka shuka kidogo, lakini wakati ulimaliza kuhubiri alikuwa full, amesimama imara. So nataka tuseme hii mahubiri ya leo umetugusa sana. Naibu wa Rais, mimi nataka niseme shukurani mingi sana, kwa sababu wakati tulikuja tukakutafuta na gavana wangu na tukakuomba, tukasema kuna kanisa 19 tumekuwa tukisongesha mara mingi, tumekuwa tukipostpone na ukatupatia tarehe. Wacha tu niseme naibu wa rais, hata wa raia wajue. Unajua jana ama ilikuwa juzi, naibu wa rais amenipigia simu akaniambia, sasa wewe umezama. Nikamuuliza nini imenizamisha? Ati rais amemtuma mahali pengine na sasa hawezi kuja hii yetu na DK na koti moja, sasa anaenda ila rais. Nikamwambia Mungu uliye juu mbinguni, gusa huyu mtu kabisa, aongee na bosi yake ili akuje hapa. Na mimi nataka nikuambie naibu wa rais, sisi tumefurahi na nataka tukuambie ndugu yetu Kindiki, hakuna, mimi najua hata wewe ulikuwa unasema ukuji kwa sababu ya kazi nyingine, lakini najua roho yako saa hii unafurahi kwa sababu ulikuja, kwa sababu ile mahubiri tumepata hapa, umeona watu vile walikuwa wamekumiss. Tunakuomba at least kwa mwaka kuja Uasin Gishu kama mara 4 mara 5 kwa mwaka tu, tunaomba tu 4 5, na tunafurahi sana. Na niwakaribishe nyinyi wote tarehe 26 Julai atakuwa kule Kapseret. So nyinyi wote kujeni, na ikifika siku ya kujenga kanisa, jameni, tujenge kanisa. Unajua niwaambie, unaweza fanya vitu zingine zote, lakini mwisho ya hii dunia ni kanisa na mbinguni. Na ndio unasikia mimi nasemanga hata hii ingine tunafanya msiseme siku yangu ya mwisho, mseme tu yeye ya kanisa. Na ndio mimi najenganga kwa roho moja. Mtanipata mbinguni. Nitakuwa mbele yenu kidogo, alafu nyinyi mtanipata nimekaa hapo ninao. Otherwise nataka niseme nimetumwa na Wetangula, amenipa mkono wake, alikuwa akuje kama alikuwa amemtafuta, lakini amekuwa na kazi mingi. Nimetumwa na Kipchumba Murkomen, alikuwa akuje, lakini ameenda kwingine. Nimetumwa na Governor Ntutu kutoka kule Narok, pia amenipa mkono yake. Ya mwisho, ongetil kurainik biikab gaa, ongetil kurainik. Kichang sinye kakeit nguno milioni 5 ngot ketil kurainik tugul, simalen biik alake chang. Kwamwachini en bichu bo Nakuru amut akot Susan alechini en ingen ile kowechu sinye ngap kole sikee kot Susan kolen kichang, kichang, lakini lagok chechang chetinye kobo Kenya, bo biik chechang chebo Kenya. Ingen kityo korib ak kokure kityo Njeri ak ne ak ne ak ne. Nguno akot achek nguno ngetil kurainik ak kesich lagok. Angot kisikyi akot limin lakwa ikure Kipchumba, maybe ikure kainetab liminet sikobunchi koek nebo gaa. Noton nesire ne bichu. Otherwise nataka niseme leo tumekuja harambee ya kanisa. Mimi siongei siasa, nikikuja kanisani siongei siasa. Unajua watu wengi wanakoseanga. Unajua mkutano kama hii, hii ni mkutano wa kanisa. Ile pesa yote ungefanya nayo ukarabati ingine, lete kwanza leo tujenge hii kanisa tumalize. Hiyo mambo ingine hiyo tutafanya siku ingine. Unajua nimekaa hapa mimi ni mwanasiasa. Naona kuna mrengo iko kona hii, kuna mrengo ingine sijui kona gani. Na hiyo ni pesa mnatumia tungeleta wa kanisa. Yesu Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, tufanye harambee. Wewe lete pesa yangu. Sasa ile makaratasi ya ule mtu imeenda, lete hiyo makaratasi wewe. Haya. Mimi na familia yangu ya kanisa tunajenga na familia. Nimelete milioni 2.
Alafu ya Kipchumba Murkomen bosi yake atatangaza hapa. Ya Ntutu bosi hapa atatangaza baadaye. Sawa sawa. Hata Wetangula ndapeana baadaye wakati mdosi ametoa pesa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Sudi? Ametuletea kwa kanisa 2 million, we don't take it for granted. Makofi yake tena. Haya, asante. Kabla sijamkaribisha seneta wetu, Senator Jackson Mandago, wacha ni.